Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna mnavyofuatilia jambo hili toka tulivyoanza hii safari ya hapa mahakamani, Mahakama Kuu hii kanda ya Dodoma. Ninachoweza kusema tu, kwanza la kwanza, nashukuru sana uamuzi uliotolewa na mahakama umetenda haki, kwa sababu nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kwamba itakuwaje, yani namna gani kwamba kama nilivyosema siku ile, mimi nimegombea nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Nimepewa barua na chama changu cha kudhaminiwa na kupewa dhamana hiyo, nikaenda tume kwenda kuchukua fomu mimi na makamu wangu katika nafasi ya urais. Tumechukua fomu. Baada ya kuchukua fomu hiyo, tukagawana majukumu mimi na mwenzangu kuzunguka mikoa yote. Tume ilitutaka twende mikoa 10, tukaenda mikoa 24. Na katika mikoa 24 hiyo yote, wananchi katika mikoa hiyo walitudhamini mpaka ikalazimika mpaka hata tutafute mpaka fomu za ziada ili kukizi mahitaji yao, maana walikuwa ni wengi mno waliokuwa wamejitokeza. Sasa wananchi hao wote katika mikoa yote 24 ambao leo hii wamesainishwa na walijitolea kumdhamini Luhaga Joelson Mpina pamoja na mgombea wake mwenza, hizo fomu zinakataliwa na tume, zipelekwe wapi? Tukajaza fomu hizo kwa usahihi, na baada ya kukamilisha kuzijaza hizo fomu tukaobserve tarehe ya tume iliyotuambia kwamba turejeshe fomu hizo. Na kabla ya kufanya hivyo tulilazimika kula kiapo mahakamani, ambako jaji wa mahakama kuu alituapisha, nadhani ilikuwa kanda ya Dar es Salaam. Tukaapishwa, tukala kiapo. Baada ya kumaliza kiapo, kilichotakiwa ilikuwa ni kulipia fomu hizo milioni 1. Tukalipia milioni 1 kama tume inavyotaka. Na baadaye ukaguzi wa kujiridhisha fomu kama ziko sawasawa zikakaguliwa tarehe 26 na kujiridhisha kwamba fomu ziko sawasawa na kwamba kesho saa 7 turejeshe fomu hizo. Sasa usiku wa manane ndio hizo barua zikaanza kuletwa, ambazo tulishangaa sana na kuona kwamba ninachoweza kusema mimi kwamba sijazungumza toka yale yaliyoanzishwa ya msajili wa vyama. Sijaongea toka hata wale watu wa tume walivyoweza kuchukua uamuzi huo waliouchukua. Ninachotaka kuzungumza toka mchakato huo wa msajili uanze, pamoja na msajili kuwasiliana na chama changu, lakini hakuna mawasiliano yoyote msajili aliyoweza kuwasiliana na mimi in person kama mhusika wa jambo. Lakini hata barua za tume zilizokuwa zimeandikwa na tume, tume anawasiliana na chama changu, lakini hata barua, hata kuandikiwa tu nakala ya barua sikuandikiwa na tume, jambo ambalo linashangaza sana na kuleta ukakasi sana. Niliyechukua fomu kwenye tume ni mimi na kusaini. Yanafanyika mawasiliano mimi na chama bila mimi kunikonsati kwa namna yoyote ile. Msajili anazungumza swala la uhalali wa Mpina kugombea chama cha ACT Wazalendo. Mpina huyu sio wa kwanza kugombea. Viongozi wengi mbalimbali wengine wapo waliotokea vyama vingine wakahama kwenda kugombea. Lakini wapo pia ambao walihama CCM wakarudi vyama vya upinzani kwenda kugombea. Wapo. Utaratibu ni mzuri tu huwa ukifanyika. Sasa leo hii msajili anaandika mpaka kwenye barua zake, anasema Mpina alikuwa na siku mbili, alikuwa na masaa, alikuwa sijui na saa moja, jambo ambalo ni upotoshaji mkubwa kwenye umma. Alishindwa nini kuniuliza mimi Mpina nina wanachama wa siku ngapi? Lakini la pili, anazungumza kwamba kanuni zinanikataa za chama cha ACT Wazalendo. Kabla sijafikia, baada ya mazungumzo haya na baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo kuona kwamba inafaa nigombee nafasi ya urais, tulijiridhisha na mimi ni personal kwa kutumia mawakili wangu zaidi ya 20 kuhakiki kama kwenye procedure tuko sawa sawa. Tulihakiki njia zote, tuko sawa. Hakuna kanuni hata moja iliyokiukwa wala iliyovunjwa. Vyama vya siasa vilivyo vyote ikiwepo CCM, kuna miongozo ya uchaguzi upande wa chama na kuna mwongozo wa uchaguzi pale viongozi wanapogombea ngazi ya vyombo vya dola. CCM wana kanuni hizo mbili na zipo na zinafanya kazi, kwamba kama unagombea uongozi wa chama, labda mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ni tofauti na huyu anayegombea nafasi ya udiwani, ubunge, uraisi.
Vyama vimetofautisha kulingana na majukumu ya kila mmoja, kwamba wewe unayehamia leo hauwezi kuwa kiongozi wa chama kwa maana ya kuwa mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa au mjumbe wa, au cheo kingine kwenye ndani ya chama. Lakini kwenye dola wanajua majukumu ya dola, kwamba anaweza huyu akaamua leo akaingia na akateuliwa. Na kwenye chama changu cha ACT Wazalendo kanuni ya uchaguzi ipo ya ujumla inayoonyesha uchaguzi wa vyombo vya dola na uchaguzi wa vyama. Na humo ndani imeeleza kwamba uchaguzi wa ndani ya serikali utaendeshwa kwa mwongozo wa utakaokuwa umeidhinishwa na kamati kuu. Mwongozo huo upo, na kwenye barua nilijiridhisha, msajili alipelekewa mwongozo wetu wa ACT Wazalendo ambao swala la muda sio takwa na halipo. Sasa huyo msajili alijielekezaje mpaka anaandika mpaka na barua, kwanza akiwa hajaniita kuniuliza, ambao ni haki yangu, kwa sababu ninayeambiwa ni mimi kwamba niliteuliwa kimakosa, kwamba nimevunja kanuni, nimevunja katiba. Nini kilichomshinda yeye? Ni taasisi ya serikali, taasisi inayotegemewa kutenda haki kwa watu wote. Tungempelekea hizo kanuni zote mbili akaenda kuziona, na nadhani angeweza kufanya uamuzi, asingeweza kufanya uamuzi ambao alikuwa ameufanya. Lakini la pili, tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi kama nilivyosema kwamba ilituzuia kwenda kuwasilisha fomu zetu hizi zilizojazwa kwa usahihi na utaratibu wote wa chama. Nafurahi kwamba sasa mahakama imeagiza fomu hizi tutazipeleka, na sisi tutazipeleka immediately. Hata sasa hivi tu baada ya katibu wangu wa chama kukamilisha mawasiliano na tume, fomu hizi zitaenda leo tume, leo leo bila kuchelewa, na kuhakikisha kwamba kazi hii imekamilika. Na ninalotaka kusema kwamba taasisi zetu hizi za umma, taasisi zetu hizi za umma zisitumike kisiasa, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria. Uchaguzi huu unahoji uhalali wa Mpina, lakini hauhoji uhalali wa mgombea wa CCM ambaye alipatikana hata bila mkutano mkuu. Wewe hilo hauoni kama ni hoja? Mgombea ambaye alipatikana hata bila ajenda ya uchaguzi kwenye kikao hicho, wewe unaona hilo sio issue. Mgombea ambaye hakujaza hata fomu ya kugombea urais, wewe unaona kwamba hiyo sio issue. Mgombea ambaye hakutimiza hata matakwa ya katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, lakini msajili wa vyama yeye hakuona hilo, aliona tatizo ni Mpina. Sasa mimi ninachosema wagombea wenzangu wa nafasi ya urais, tusikimbizane na haya mambo ya mapingamizi, tusikimbizane na mambo haya ya kuzuiliana kurudisha fomu. Wacha tuteuliwe, tuingie kwenye ballot paper. Wananchi wataamua. Huwezi kuwa mgombea halafu unaogopa kushindwa. Wewe hauna sababu yoyote ya kutafuta ahueni kupitia mahakama au kupitia tume au kupitia msajili. Mimi siombi ahueni yoyote ile. Nataka tu nitendewe haki. Kama Mpina nimechukua fomu, nitendewe haki. Sihitaji kupendelewa katika mazingira ya aina yoyote ile. Na wapenzi wanaotaka mabadiliko, kiongozi wa mabadiliko anakuja. Na ni msisononeke siku zimepungua. Na msisononeke kwamba siku zimepungua. Hata kama zingekuwa zimebaki siku 15, uchaguzi huu unaenda kushinda kwa kishindo, na chama changu kinaenda kushinda kwa kishindo.